Wamshukuru Mungu. Kwa sababu ndiko unakopata mlango. Mlango unatokea hapo kwako. Ukiingia unaingia tu. Na hisi japo sikai na wewe, lakini unampenda zaidi huyu mtoto. Ndio mtoto wako wa kwanza. Unampenda zaidi. Hebu tuambie kulikoni? Leo namuona kabisa anaangalia vizuri. Unaniona eh? Leo unaniona. Jamani, Mungu anatenda. Hebu mshangilieni Bwana kwa makofi. Na nakumbuka ilikuwa siku gani? Ilikuwa siku gani kaka? Hebu kumbuka, kumbukumbu vuta. Jumanne. Ilikuwa lini? Alhamisi. Umesahau na wewe. Ilikuwa Jumanne. Anakumbuka jioni. Hapana, ni Jumanne. Lini mliosha viti? Ni sawa kabisa, mtoto ana kumbukumbu nzuri. Mtoto kwa kweli alikuja kiasi kwamba shangazi yake mwenyewe kama alikuwa anataka kulia vile. Anasema mtumishi, sijui nini kimemla mtoto namna hii. Hebu tuambie mama, ilikuwaje kwanza kidogo tu, pamoja na daktari na mtumishi wa Mungu, lakini hebu niambie ilikuwaje?
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huyu mtoto
Pandisha maiki kidogo.
wangu tulifanya sherehe yake mwezi wa 12, alikuwa mzima, mwenye afya kama huyu mdogo wake na kuzidi.
Lakini usitaje ni sherehe gani, maana huku ni Pentecoste.
Ilikuwa ni ubarikio.
Ni sawa tu jamani, si ndio? Ehe mama, twende.
Mtoto sasa akawa amepangiwa form 1, yuko la saba la Vincent.
Ndio.
Ile amefika shuleni tu hivi, ile siku ya kwanza, siku ya pili mtoto macho hayaoni, miguu haifanyi kazi wala mikono.
Ehe, twende.
Yeye ni wa kutolewa bwenini kupelekwa darasani. Akigusa maji baridi mikono haifanyi kazi tena.
Ndio.
Kushuka bwenini ni shida, ni matron wampeleke darasani.
Ndio.
Ikawa shida ni macho yanatoa maji ambayo yanakuwa kama super glue.
Inakuwa kama super glue.
Machozi mengi, lakini akishika hivi ni kama super glue.
Ndio.
Mikono imekakamaa, kama akitaka kufanya labda mtihani, anafanya mitihani miwili, mingine anashindwa, inabidi tuite wazazi, kazi ni kuitwa, iwe ni saa 10 iwe ni saa ngapi, kumchukua mtoto na kumpeleka kwenye maombi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpaka hapa alipofikia ikabidi tumpeleke hospitali ya ICC. Ndio wakamcheki wakasema mifupa yote imesagika ya mikono na ya miguu. Kwa hiyo ndio akaambiwa atakuwa anachomwa sindano kila mwezi. Sindano moja ni shilingi 35,000 kwa miaka 8 kwa kila mwezi.
Ndivyo walivyosema wao.
Ndio watu walivyosema. Sasa tukachukua hatua ya kumchoma ile siku moja, ikabidi tuwe tunampeleka kwenye maombi. Tunaendelea kumpeleka kwenye maombi, ukawa mtihani wao wa mwisho wa taifa alikuwa anafanya juzi, akashindwa mtihani mmoja, tukamrudisha nyumbani, akaenda kwenye maombi. Alipomaliza kwenye maombi akarudishwa, mikono ikawa imefunguka, maanake ikikamata imekamata hivi haifunguki. Tukamrudisha shuleni akamalizia mtihani, hatimaye ndio alifunga shule ile likizo ya Pasaka. Ndio tukaendelea na maombi. Juzi tena ndio tukapigiwa simu tukaambiwa tena mikono imekakamaa. Tukamchukua, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Tunaenda naye kwenye maombi, ndio babake akampeleka sasa hospitali kwenda kuchukua vipimo, yani vipimo vyote aliambiwa afanye check up. Vipimo vyote, hatima yake ndio imegundulika kuwa na ugonjwa wa baridi yabisi. Haruhusiwi kugusa kitu chochote cha baridi. Kwa hiyo wiki nzima hajaenda shule. Leo ndio babake anataka amrudishe saa 11 jioni. Lakini tunamshukuru Mungu na kumrudishia sifa na utukufu.
Ndio.
Yeye anaweza na yeye anatenda mambo makuu yanaonekana.
Shika hiyo maiki.
Alivyokuja hapa mlivyomwombea.
Jikaze tu uongee.
Mtoto wangu nimeona nafuu kubwa pamoja na dawa za hospitali anazomeza.
Kwa Bwana makofi ya shangwe.
Mungu anampigania. Najua nilivyomleta hapa madhabahuni, nimemkabidhi na kumtumbukiza kwenye dimbwi la damu ya Yesu. Huo ugonjwa utatoweka kwa jina la Yesu, na atakuwa mzima na atafanya mtihani wake wa mwisho.
Jina la Yesu. Amen.
Labda mpe shangazi aongee kidogo. Mungemuona huyu mtoto hiyo siku ya Jumanne, usingejua kama angepona leo namna. Hebu njoo hapa. Panda hapa juu. Kwani leo kuna shida tena? Geukia watu, hebu wapungie. Alikuwa anatembea hivi. Niangalie mimi. Alikuwa anaenda hivi. Hebu sema, ongea. Sogeze pale hivi kidogo. Karibu shangazi, ongea kidogo. Mbona
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Juzi Jumanne ndio mdogo wangu ambaye ananifuata mimi wa kiume ndio alitoka hospitali na huyu mtoto.
leteni shika wanisaidie. Akakivunja.
Walivyotoka hospitalini jioni wakanipitia pale dukani kwangu. Basi baada ya kumwona huyu mtoto akawa tayari ana sura ya mauti. Nikamwambia mlikuwa mnafanya nini na mtoto huko nyumbani muda wote huu? Basi nikamwambia haijalishi leo ni Jumanne, tumetoka kanisani na ibada imeshaisha, hata kwa vile ni jioni, ngoja nimpigie tu mtumishi akamwombee huyu mtoto. Basi nikachukua simu nikampigia mtumishi. Mtumishi akasema mleteni mama, niko hapa madhabahuni tena kabisa, njoni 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 njoni. Basi mdogo wangu akawasha gari, ndo tukafika hapa. Kufika hapa tukamkuta mtumishi hapa. Huyu mtoto alivyoshuka kwenye gari alikuwa hawezi, yani anachechemea hivi, hawezi, miguu ilikuwa inauma yote. Basi mtumishi akamshika akawa anatembea naye kama hivi ninavyotembea naye hivi. Atembea naye hivi amemkumbatia. Lakini hapo nashuhudiwa kabisa kwamba hapo baba anaambukiza nguvu, inaondoa vile vitu ambavyo vilikuwa vimemkamata. Basi akafika naye hadi hapo. Basi wakasimama naye hapo. Akanigeukia akaniambia, Mama Lorinda, huyu mtoto tayari wameshamkamata.
Usiseme ile karama.
Basi wakasema, Mama Lorinda, huyu mtoto tayari wameshamkamata. Basi baba akamwambia akae. Alivyokaa mtumishi akachukua maji akaniambia mimi na mdogo wangu sasa babake huyu.
Nikachukua maji.
Akasema shikeni hayo maji endeleeni kuombea. Mtumishi akatoka. Tukawa tunaombea yale maji tunaombea. Yule mdogo wangu ni wa kiume na ni mzito, lakini nilishangaa akawa naomba. Nasikia kabisa anavyotamka maneno ambayo hata mimi mwenyewe sikuamini. Basi baba akarudi, alivyorudi ndo akawa sasa akamwambia huyu mtoto akae avue viatu.
Kamrushia maji mara 7.
Kwanza akasema avue viatu. Alivovua viatu, mtumishi akampiga na maji mara 7. Basi ndo kidogo tukashangaa mtoto akafunguka, yani akawa mzima, yani alikuwa amevaa sura ya mauti kabisa. Mimi mwenyewe nilishangaa mbona mama amekuwa hivi, alafu ni mtoto mnene. Nimeshangaa yani mpaka mtoto amekuwa hivi. Kweli nilisikia vibaya. Basi mtumishi alivyorusha yale maji mara 7, mtoto ndo akafunguka. Akamwambia sasa kuna vitendo vingine akawa amemwambia apake huko kwenye miguu, na alikuwa hawezi kutembea. Lakini mtoto baada ya hapo akaambiwa atoke huku aende kule. Mtoto akawa anazunguka kote huku anakimbia.